Uhali gani mpenzi msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya 7 ya simulizi yetu ya Chumba cha Saba. Unataka kujua nini kiliendelea? Basi mimi niko hapa kwa minajili ya kukuelimisha na kukuburudisha. Ni mikono mahiri ya kwake Bahati Mwamba ama Kudo 900. Sauti nyororo inayokuletea simulizi hii ni ya kwangu Leila Timboya kutokea hapa Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Asubuhi ilifika na miongoni mwa watu waliowahi kufika ofisini ni Rau Komba, ambaye moja kwa moja alienda hadi kwenye maabusu ya wanawake na kuamuru Rembo atolewe. Lakini alikutana na jibu ambalo hakulitarajia kabisa. Alikutana na ujumbe ya kuwa RPC ametoa agizo huyo binti asiachiwe hadi yeye afike. Lau alijikuta akikwama, akachukua simu yake na kuandika ujumbe kwenda kwa mtu fulani hivi anayemjua yeye. Kisha akaelekea ofisini kwake na kuagiza Mina afike haraka kituoni na vijana wengine walioko chini ya kitengo chake, huku akiwa na lengo moja tu, kumwondoa Mina kwenye kesi ile na kumpa mtu mwingine. Mina alifika ofisini kwa OCCID na alipewa huo ujumbe, huku akiombwa akabidhi ripoti na ushahidi wote uliokuwa unahusiana na kesi ile ya kutatanisha. Mina naye akatoka nje akiwa hana wasiwasi na kuandika ujumbe kwa mtu fulani, kisha akaelekea ofisini kwake. ASP Laurent Komba akiwa anatoa maagizo kwa vijana aliyokuwa amewateua kuendelea na kazi ile, alipokea ujumbe kwa simu ya upepo ambapo ilitajwa namba yake, kisha akaunganishwa kwa tarakimu maalum ambazo ziliwawezesha waongeaji kusikilizana wenyewe bila mtu mwingine kusikia. Yaani frequency ziliondolewa kwa muda. Ilikuwa ni simu ya RPC ikinguruma kwa jazba. RPC aliomba maelezo ya kurasa 10 kutoka kwa Laurent, aeleze ni kwa nini amemsimamisha Mina kuendelea na upelelezi wa kesi ile. Na hadi wakati huo inaonekana kabisa Mina anazidi kupiga hatua katika kesi hiyo. Ulikuwa ni mwiba mwingine kwa Rau. Aliona wazi wazi anaenda kumpoteza Rembo wake. Hakuwa na namna zaidi ya kumrudisha Mina aendelee na kazi yake, huku akiwa amepanga kufanya jambo gumu kufanyika kirahisi ili kujiokoa yeye na Rembo. Wakati haya yanaendelea ofisini kwa Rau, upande mwingine Mina alikuwa amekaa kwenye kiti akitazamana na Rembo. Unaitwa Rembo sio? Mina alihoji. Rembo akabetua midomo yake kwa nyodo huku akimtizama kwa jicho la madharau. Yawezekana hujui hapo upo sehemu gani, lakini nakukumbusha kuwa hapa upo kituo cha polisi. Ukiulizwa ni vyema ukajibu kuliko kuleta dharau binti. Mina alimtahadharisha Rembo. Sikia nikwambie, hapa sitakujibu ama kuongea lolote hadi mwanasheria wangu aje. Rembo naye akakoroma. Mina akatabasamu kidogo. Mina akatoa picha kwenye mfuko wake wa suruali aliyokuwa amevaa asubuhi ile kumuonyesha. Huyu namfahamu? Mina akahoji. Rembo akaitazama ile picha na kucheka. Kwa hiyo ananiuliza mimi sijijui au? Rembo naye akahoji baada ya kuona Mina anamuuliza mtu aliyepiga picha na Cindy ambaye alikuwa ni yeye. Good. Mina alisema huku akichukua tena ile picha na kumrudishia Rembo, huku mara hii akimsutia kidole pale alipokuwa Cindy. Huyu je? Mina alihoji. Tafadhali, nasubiri mwanasheria wangu, Rembo alijibu. Hivi sasa yuko wapi rafiki yako? Mina alihoji tena. Asharudi kwao Nigeria, Rembo alijibu. Una uhakika? Vitabu vya airport vina taarifa zake. Rembo aligwaya kisha akasema, tafadhali, siwezi kujibu bila mwanasheria wangu kuwepo. Afu mbona ratiba zenu zinaonyesha angekuwepo hapa hadi katikati ya mwezi? Iweje tena aweze kurudi kwao bila kumaliza matamasha? Mina alihoji tena. Mikataba haikuwa sawa, akaamua kurudi. Sasa mbona kumsindikiza na kamera za waandishi kama mlivyokuja? Mina akahoji tena na Rembo akajikuta akitaka kuangua kilio. Kwa nini? Hakuna aliyejua. Naam, mpenzi msikilizaji, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike katika kurasa zetu za Simulizi Club ili kuwa kwanza kupata kila notification inayowekwa Simulizi Club. Basi ukimaliza kusubscribe, bonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo juu. Tuendelee na simulizi hii ili kujua kipi kiliendelea hasa. Usitoke hapo.
Nasema sijibu hadi mwanasheria wangu aje, Rembo alijibu huku akijizuia kuangua kilio. Mina alimtizama kwa tuo kisha akamsogelea karibu na sikio na kumwambia taratibu tu, bado una kesi ya kunijibu binafsi. Kwa nini unatembea na mume wangu? Alipokwisha kumwambia hivyo akainuka na kuamuru vijana wake wamrejeshe Sero. Rembo akasikika akilia kwa kutoamini anarejeshwa mahabusu. Huyu kuna kitu anajua, nitaenda naye taratibu. Watapatikana tu watu hawa, Mina alijisemea mwenyewe huku akipiga hatua, na kichwani kwake alikuwa anawaza kuelekea Swai Investment. Nako alihitaji kujua mawili matatu ili aunganishe na kupata uhakika. Moja, ya kuwa yule mwanamke aliyeungua kweli alikuwa ni mwanamuziki Cindy. Akatoka hadi nje kisha akaingia ndani ya gari lake na kuelekea barabara ya 7 karibu na jengo la Tigo Mauzo, ambapo ndipo kulikuwa na ofisi za kampuni hiyo. Alipofika akaingia ofisini na kukaribishwa na wadada wazuri ambao walimchangamkia na kumwomba aeleze shida yake. Ilikuwa ni kuonana na meneja wa kampuni ile ya kukopesha na kukopa. Hakika bwana, kwenye makampuni za mitandao kuna wadada wazuri. E bwana, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Rama. Yaani akibahatika kuingia kwenye hizo kampuni za mitandao, maana kuna mapisi. Okay, tuendelee. Akaelekezwa zilipo ofisi za meneja na kwenda. Alisukuma mlango na kuingia ndani. Alikutana na sura ambayo haikuwa ngeni machoni pake. Ilikuwa ni sura ya kijana ambaye alimgonga na gari siku moja nyuma. Wakasalimiana kwa bashasha, maana walishazika tofauti zao. Mina alikaribishwa kiti na kukaa. Ndio, naomba nikusikize tafadhali. Meneja alianzisha mazungumzo. Mina akatoa picha ya Rembo akiwa amepiga na Cindy. Hivi karibuni kampuni yenu ilijihusisha na masuala ya burudani na unaonyesha nyinyi ndio wadhamini wa hawa wadada. Mina alihoji na hapo akauona mshtuko machoni wa meneja licha ya kujitahidi kuuficha. Samani, sijui naongea na nani hapa. Meneja alihoji. Oho, alisema Mina huku akitoa kitambulisho chake. Naitwa Sajini Mina, ni ofisa wa jeshi la polisi na hapa nipo kikazi. Okay. Meneja alijibu na kuchukua ile picha na kuanza kuikagua kama vile anawafananisha wale walioko kwenye picha. Ndio, hawa walikuwa ni wasanii wetu afande. Meneja alijibu. Sio walikuwa, bali ni wasanii wenu kwa sababu hadi sasa ninyi ndio masponsa wa wao. Si ndio? Ndio. Sasa kwa nini hadi sasa amebaki mmoja anayepiga show na mwingine haonekani? Meneja alibabaika kidogo na swali la Mina, maana hakuwa amelitarajia licha ya kujua ni maswali ya aina gani atakayoulizwa. Hata sisi hatujui ni kitu gani hasa ambacho kimemfanya akimbie, maana haonekani kabisa. Meneja naye akajitia kushangaa. Kwa hiyo mlichukua hatua gani baada ya kutompata? Tulijaribu simu zake zote lakini hatukuwahi kumpata, na ndio tulipanga kutoa taarifa polisi ili tusaidie kupatikana kwake. Na kama si tatizo basi atulipe pesa yetu, kwani mlifika hotelini kwake mkamkosa? Bahati mbaya ni kuwa alikataa kuhudumiwa kwenye makazi tuliyokuwa tumemwandalia, na badala yake akawa akipanga nyumba za wageni na bila kutaja sehemu alizopanga. Zaidi alikuwa akitujibu tu ya kuwa amepanga chumba namba 7. Meneja alijibu. Kwa nini mmeruhusu hilo litokee? Mina alihoji. Kwa sababu yule ni mtu mzima, na kikubwa tulijali afike kwenye mazoezi na jioni atumbuize. Basi hatukuwa na neno. Meneja alijibu. Umesema alikuwa akibadili loji na kusema alipanga chumba namba 7. Ninyi mlijuaje wakati hakuwa akiwaambia? Mina alihoji na meneja alibabaika kidogo kujibu. Unajua hapa mjini kila mtaa una usafiri wake na namba za usajili kila mtaa hazifanani na mtaa mwingine. Hivyo kila mara alikuwa akija na usafiri mwingine wa mtaa mwingine, na ukimhoja na kujibu kuwa amehamia loji, na ukimhoja na kujibu kuwa amehama loji. Ila chumba kile namba 7. Ila chumba ni kile kile namba 7. Meneja alijibu. Lakini unahisi ni kwa nini alikuwa anapenda kuhama? Hakika hakuna aliyejua. Mina akashukuru kwa mashirikiano ya meneja, kisha akasimama na kuaga ili atoke. Ndipo akageuka na kumtazama tena meneja. Hivi mimi na wewe hatufahamiani sio? Mina alihoji. Naitwa Fongo, Sajini Mina, na nadhani nishakwambia kabla. Mina alisema na kumtazama Fongo. Hivi kwa nini huwa ukigawa namba yako basi nakaa muda kidogo tu na kupotea hewani. Fongo alibaki akiwa amepigwa na butwaa. Hakutarajia kabisa kama Mina angekuwa amepiga hatua kubwa kiasi, akafahamu hadi namba ya simu huwa haipatikani akishaitumia. Aliganda kwa muda na aliporejea kwenye utimamu hakumuona Mina ofisini kwake. Mina alitoka ofisini kwa Fongo na kuelekea ilipokuwa gari yake na kutaka kuipanda, lakini akajikuta anasita kufanya hivyo. Badala yake akatembea kwa miguu na kuelekea kwenye kituo cha kupaki bodaboda, huku akachukua bodaboda na kuanza safari kurejea tena kituo cha polisi. Lakini si yeye wala dereva wake alijua kuwa kuna mtu alikuwa nyuma yao, alikuwa na nia mbaya kwao. Wakiwa wanakaribia kuvuka mzunguko wa Jamatini, ndipo Mina akageuka bila kujua kwa nini anageuka, na alishuhudia kono lenye bastola kutoka kwenye pikipiki iliyokuwa nyuma likielekea wao, na ni wakati huu ambao dereva alikuwa anapunguza mwendo ili apishe kwanza magari ya upande mwingine yapite. Na kitendo hicho kilikuwa ni afueni kwa Mina, maana akajitosa kuruka na kuanguka kwa mtindo wa ikemi, yani kutanguliza bega moja, kisha akabiringita kwa kasi ili kuyakwepa magari mengine yaliyokuwa yanakuja kwa kasi, kitendo alichokifanya bila kutarajia kitendo alichokifanya. Akajikuta ametua kwenye nyasi za bustani ya Jamatini, huku akishuhudia kichwa cha dereva bodaboda kikisambaratika na mwili ukiburutwa na pikipiki, na alishuhudia pia ile pikipiki iliyokuwa nyuma yao ikitokomea kuelekea Morogoro Road. Haraka akanyanyuka na kutimua mbio kabla ya watu hawajaanza kujazana pale. Akatembea haraka na kukatiza kwenye reli, kisha akatokea NSSF na kuelekea kituoni huku akihisi maumivu mwilini mwake. Alifika ofisini kwake na kupumua kwa afueni baada ya kuponea tundu la sindano kulambwa na risasi ya kichwa. Alimwonea sana huruma dereva yule ambaye uhai wake ulikatishwa bila huruma. Akatoa kitambaa laini na kujifuta vumbi kidogo lililokuwa mwilini mwake, kisha akaelekea maliwato. Huko nako akatumia maji kuondoa kabisa mabaki ya damu kwenye michubuko ya vidonda vyake. Akarejea ofisini kwake huku akiwa na lengo la kufafanua kodi zilizokuwa zimeandikwa kwenye kuta za mwamvuli ule. Naam, mpenzi msikilizaji, unataka kujua nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua nini kiliendelea.